Hapo kuna wenzetu wapinzani wanasema imejengwa na serikali, lakini kulikuwa na nyumba, hawangeweza kujenga barabara juu ya nyumba za watu. Huyu kamanda amepambana. Kulikuwa na mzee Rwabe balozi wetu pale. Hii barabara yenu iliyopita hapa ni ubunifu wa kamanda Gombo mbele ya Chama cha Mapinduzi.
Gombo babala.
CCM oye! Barabara ya Meliwa ilikuwa na vikwazo pale, kulikuwa na nyumba za watu mpaka makaburi ya Maruganje, lakini wapinzani wanabeza, wanasema hela ya serikali. Bila kuondoa vikwazo utajengaje barabara? Ipagala ilipimwa kabla ya nani hii ya kisasa huko Makulu, lakini tulishindwa kupata barabara kwa sababu ya vikwazo. Kwa hiyo leo alipambana kuondoa taratibu zote pale mpaka tukapata barabara ile ya Meliwa mpaka Martin Luther. CCM oye! Nani kama Gombo?
Gombo babala.
Tukaja shule ya mfano. Shule ya mfano ziko tano Tanzania nzima, moja iko katika kata ya Mkoa Dodoma na iko kata ya Ipagala. Eneo hilo lilikuwa na changamoto, mnakumbuka mpaka mkuu wa mkoa alikuja. Huyo amekuwa mbunifu, anakuja waziri akakuta amechimba msingi, lakini watu wanabeza, wanasema ni hela ya serikali. Hela ya serikali, zile nyumba zingeendelea kuwepo, hiyo shule ya mfano haingekuwepo. CCM oye! Nani kama Gombo? Pale shule ya barabara ile ya Swaswa, kanisa lile lilikuwepo pale, tumeshirikiana na mheshimiwa mpaka kanisa lile kuliondoa. Leo barabara ile ipo kutoka Martin Luther, watu wanakatiza kuja Swaswa halisi na wanakwepa foleni ya magari, wanaendelea na safari. Shule ya Ipagala B tuna tatizo la madarasa, imedumu kwa miaka mingi, lakini leo wale watu wamepisha eneo lile, na leo hii akimchagua kupita kuwa diwani kunatakiwa kujengwa madarasa 25 pale ili shule iendelee. CCM oye! Ipagala ilikuwa na shule moja tu ya msingi, lakini anaingia madarakani iliweza kufunguliwa shule ya Ilazo, na shule ile sasa ina madarasa mengi kuliko walimu. CCM oye! Kwa hiyo mimi nani watampa kula Gombo? Nashukuru sana, mengine ataeleza mwenyewe. Nimkaribishe mgombea, karibu ueleze wananchi na kuomba kura.
Gombo babala. CCM.
CCM oye! Ipagala oye! Mheshimiwa Mwenyekiti pamoja na meza kuu, ndugu zangu wana Ipagala, majina yangu niliyesimama mbele yenu ninaitwa Gombo Kamuli Doto, ni mteule wa Chama cha Mapinduzi kuomba nafasi ya udiwani wa kata yetu. Ni nafasi yangu ya pili ya miaka mitano mingine ninayoiomba. Wanasema ukiona mtu anazungumza sana yeye ujue hajafanya kitu. Niliyoyafanya miaka mitano mmeyaona, sina haja ya kuyazungumza sana, yanajieleza. CCM oye! Wako watu wanabeza na kusema kwamba bila serikali wala Gombo hana kitu, na mimi nasema ingekuwa sio mimi hivi visingekuwepo. CCM oye! Tembeleeni sehemu nyingine, tembeleeni kata zingine, muone hata kama kuna lami ya urefu wa lula. CCM oye! Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nataka niwaambie wanaipagala, miaka mitano inayofuata nitafanya nini? Maana yake kwa miaka mitano iliyopita mumeyasikia niliyokwisha fanya. Meziona barabara, shule za mfano, soko hili limejengwa, makorongo ya mvua, mafuriko hakuna, Swaswa lami, shule ya mfano, Ipagala B tumelipa fidia akina Gaspar na mengine lukuki. Sasa miaka mitano ijayo, ndugu zangu wanaipagala, na waahidi yafuatayo. La kwanza, nitaendelea kuimarisha ulinzi na usalama wa wananchi na mali zao.
CCM oye! Kulifanya hilo, tutajenga kituo cha polisi ndani ya kata ya Ipagala na tutashirikiana na wananchi na polisi jamii katika kuimarisha jambo hili. Niwaahidi, mtalala mlivyolala salama miaka 5 iliyopita, mtaendelea kulala na kuishi salama ndani ya kata yetu. CCM oye! Ndugu zangu, nitaendelea kuboresha mabarabara. Hapa tulipo Mlimwa wananidai barabara kubwa mbili tu. Ni barabara ya katikati inayopita kwa kina Kabuye hapa katikati na kwa kina Mzee Kiruda, na kufungua hizi barabara ndogo ndogo. Wana Mlimwa wanawahakikishia, nipeni kura, barabara nitaijenga. CCM oye!
CCM.
Lakini mna barabara nyingine hii kunayotokezea Itefo. Hii barabara tutaijenga kiwango cha lami mapema kwa sababu inapunguza msongamano wa barabara kuu ya Royal Village. Inatakiwa ijengwe hii ili watu wanaokuja huku wasihangaike kupita pale juu ambapo sasa hivi pana msongamano mkubwa sana nyakati za jioni. Inasababisha na ajali na pengine inaleta usumbufu sana kwa wananchi. Tutaijenga lami barabara hii ili ipunguze changamoto za barabara kubwa. CCM oye! Mlimwa yanapita maji mengi sana. Yako maji yanayopita kwa kina Mzee Mganga hapa, lakini yako na mengine ambayo yanapita hapa nyuma tulipo kwenye hili karavati linalopita pembeni ya msikiti. Maji haya yanakusanyika yanakuwa mengi sana pale katikati mpaka kwa kina Mama Kurwa pale wanashindwa hata kupita. Na waahidi mapema tukimaliza uchaguzi, tukijenga barabara ya katikati tutaijengea mtaro mkubwa wa maji utakayokusanya haya maji na yasienze kuleta bugudha na mafuriko katika maeneo ya mtaa wa Mlimwa. CCM oye!
Gombo babala,
Hili soko tulishamaliza, ni utekelezaji. Kunahitajika kujengwa pala katikati ya kina mama, muweke vichanja. Hilo watoto wa mjini wanaita imeisha hiyo.
Gombo babala.
CCM oye! Jiandaeni akina mama wauza matunda, wauza mboga mboga, nyanya, paa litajengwa na jiji, mtaweka vibanda vyenu na mtafanya biashara kwa uhuru. CCM oye! Ndugu zangu, vijana wenzangu, wako vijana ambao hawana ajira, lakini wako ambao wanapenda michezo. Tumeusafisha uwanja wa mpira ulioko kwenye mtaa wetu karibu na pale kwa profesa. Bahati nzuri mwenyekiti wa mtaa na serikali yake wameweka magoli. Sasa hivi mvua imenyesha kupatikana mtaro katikati. Tutaleta mashine, tasafishe, tasawazisha, muendelee kucheza mpira. Jamani, mpira ni ajira. CCM oye! Lakini baada ya maendeleo haya tumefungua fursa za ajira. Kawoshi mnaziona mtaa wa Mlimwa karibu kila sehemu na kawoshi sasa hivi, na vijana wetu wameajiriwa pale na wengine wamejiajiri. Vijana wa Mlimwa, jiungeni kwenye vikundi vya watu, vijana wasiopungua watano watano, tuje tuhakikishe tunawakopesha fedha za serikali, muanzishe kawoshi yenu eneo la Mlimwa. CCM oye! Huduma za jamii, tuna eneo letu liko hapa mbele ya dampo kwa pembeni pale kwa mzee Magonela. Ile eneo tumeshaomba jiji tuweze kutengewa kwa ajili ya kupata huduma za jamii. Tujenge kazahanati pale, tuweke ofisi zetu za mtaa, tuache kupanga panga, tufanye na shughuli zingine na upatikanaji wa vibanda vichache kwa ajili ya vijana. Ndugu zangu wanamlimwa, niwaambie hiyo nayo ilishaisha. Jiji ilishatoa idhini, imeshakubali, kilichopo ni utekelezaji. Nichagueni mimi, mchagueni Mavunde, mchagueni Magufuli, jambo hilo limekamilika. CCM oye!
Tetema, Magufuli jembe lao.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nimalizie kwa kusema moja. Nalaumiwa sana Gombo kwa masuala ya makazi. Watu wanafikia hatua sasa linatoka kwenda kwenye uhalisia linaenda kwenye mtu mmoja mmoja.
Ipagala ina yenye changamoto ni mtaa wa Ipagala, mtaa wa Solongai na Bwawani, imepimwa miaka ya 90 na miaka ya 2000. Hata mie sijafikiria kama nitakuwa diwani.
Gombo
Leo hii watu ambao wana changamoto, badala wako watu wanawadanganya Gombo wanawanyima viwanja. Mimi sinyimi viwanja. Serikali imesema hivi, watu wa namba 70, watu wa Sisenta, watu wa matofali kwa Mzee Mwamba na watu wa Ilazo kwenye magodauni mtabaki. Hilo ni jibu la serikali, sio la kwangu. Watu wa Kitacheusi, watu wa Emausi na watu wa Kitopeni, nichagueni tarehe 28 nikawachukulie majibu kwa Mheshimiwa Waziri. CCM oye! Niwashukuru kwa ushirikiano. Miaka mitano niliyotumika, yako mengi tuliyokumbana nayo. Kuna wengine tulikuwaruzana. Ndugu zangu, palipo na wengi kuna mengi. Tulipokwaruzana mniwie radhi sana. Makwaruzano yalikuwa katika utendaji wa kazi, tumetekeleza tuliyokutana nayo, tumefanya tuliyofanya, lakini yote ilikuwa ni kwa maendeleo ya Ipagala. Mnisamehe sana, nipeni miaka 5. Nirekebisheni mnapoona nina shida. Nitawatumikia kwa moyo mmoja, kwa nguvu zangu zote na kwa akili zangu zote. CCM oye! Sasa tunyoshe mikono.
Gombo babala,
Asiyenyosha mkono huyo tuna wasiwasi naye kama ni raia wa Tanzania.
Gombo babala,
Tunyoshe mikono na wote tuseme kura kwa Magufuli, kura kwa Mavunde na kura kwangu mimi Gombo.
Gombo babala, Gombo babala,
Kwa heshima na taadhima, na waomba sana kura kwa Chama cha Mapinduzi.
Gombo babala.
Kidumu Chama cha Mapinduzi! Naitwa Gombo Kamuli Doto. Asanteni kwa kunisikiliza, asanteni sana.